Utafungua na mimi sasa katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 6 na ule mstari wa 7. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri unaotupa. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa mkono wako na nguvu zako na vile unavyoenda kusema nasi. Ukaseme nasi Mungu aliye hai. Mtumishi wako nipo tayari kutumika na watoto wako wapo tayari kusikia. Ninaomba nguvu zako zikatuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Andika kwenye kichwa cha somo la leo, kila kitu ni mbegu. Alafu tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na mstari wa 7. Amen. Sura ya 6 na mstari wa 7. Maandiko yanasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amen. Maandiko yanasema kwamba tusidanganyike, kama vile ambavyo na mimi nasema leo kama mtumishi wa Bwana ya kwamba tusidanganyike, wala akili yako isikudanganye, ya kwamba kila kitu katika ulimwengu huu, chochote katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa roho ni mbegu. Tupo katika ulimwengu ambao tunaishi kati ya kitu ambacho mwamini atapoteza mwelekeo, yamkini asionane na Mungu kabisa, au mwamini akapitia matatizo mengi akajikuta matatizo hayaishi. Ni pale ambapo mwamini atasahau ama atadanganyika ya kwamba maisha anayoyaishi ni maisha anayoishi pasipokuwa na chochote kinacholeta madhara. Lakini mwamini atakayetembea kwenye ushindi ni mwamini atakayeelewa ya kwamba kila kitu katika ulimwengu huu ni mbegu. Na maandiko yanasema ya kwamba mtu yeyote asije akajidanganya, wala asije akadanganyika, wala shetani asije akakudanganya, ya kwamba chochote mtu anachokiishi ni mbegu. Ni kama vile tuko kwenye shamba. Tuko kwenye shamba kubwa ambalo limeandaliwa. Lile shamba kila mmoja amezibeba mbegu kwenye mifuko. Maisha yetu ni kama tuko kwenye shamba. Halafu una mifuko mingi, una mifuko mingi, una mifuko mingi. Hiyo mifuko yote imejaa mbegu, imejaa mbegu, imejaa mbegu. Maisha yetu kila unavyotembea unadondosha mbegu. Kila unaporuka hatua moja unadondosha mbegu. Hatua nyingine unadondosha mbegu. Unaingia kwenye mfuko huu, una mbegu imeandikwa upendo. Ukitembea unadondosha mbegu ya upendo. Unaingia huku, una mbegu ya chuki. Ukidondosha inaota. Ukidondosha upendo unaota. Chochote, maandiko yanasema mwamini asidanganyike, wala Mungu hadhihakiwi. Kwa sababu gani? Chochote mwamini anachokifanya ni mbegu katika ulimwengu wa roho. Mtu asidanganyike. Watu wengi wameingia kwenye matatizo kwa sababu ya kutokuijua siri ya ufalme. Yesu akawa anaongea na wanafunzi walipomuuliza swali. Kusoma katika kile kitabu nadhani ni cha Marko sura ile ya 4. Utakutana na story moja, sio story, ni mafundisho ya Yesu. Kuna mahali fulani hivi kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 utaenda kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza Pale ambapo Yesu alienda akakaa kwenye chombo akaanza kuongea na makutano. Halafu alivyoanza kuongea na makutano akaongea nao kwa mfano. Alafu akasema hivi, mpanzi alienda kupanda mbegu. Alafu akaanza kuelezea kwamba nyingine ilianguka kwenye miiba, nyingine ilianguka kwenye njia, nyingine ilianguka kwenye mwamba, na nyingine ilianguka kwenye udongo wenye rutuba. Alafu akasema mwenye masikio na asikie. Alafu ukija ule mstari wa 13 anaanza kutoa maelezo ya maana ya ule mfano. Baada ya hapa juu kwamba wanafunzi wakamuuliza, wakasema sasa wewe Yesu, kwa nini unawafundisha hawa watu kwa mifano? Akaambia ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini hawa wengine hawajajaliwa kujua siri za ufalme. Kwa hiyo lazima niwafundishe kwa mifano, niwape picha. Ule mfano Yesu aliotoa sio mfano tu ambao hauna maana au ni wa kufikirika. Aliwapa picha halisi. Alafu pale akaanza kusema moja kwa moja, akawaambia ule mstari wa 13. Maandiko yanasema akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Hapo akasema mpanzi huyo hulipanda neno. Anaanza moja kwa moja, mpanzi huyo hulipanda neno. Ukienda mahali pengine kwenye kitabu kingine walipoongelea kwa habari ya story hii ya mpanzi, anaanza kuelezea kwamba mpanzi ni nani, mbegu ni nini. Hapa akaanza kuelezea iliyopandwa kwenye mwamba ilikuwa ina maana gani, kwenye udongo wenye rutuba ilikuwa ina maana gani, kwenye miiba ilikuwa ina maana gani. Anaelezea pale. Lakini hapa anaanza kusema hiyo mbegu ni neno. Kama hapa mimi ninavyoongea, mahali hapa mimi ninaachilia mbegu. Hili neno naloliongea ni mbegu. Ukiisikia, ukaipokea, ikapandwa kwenye udongo wenye rutuba, utavuna ulichokisikia. Na ndio maana maandiko yanaeleza kwa habari ya kuvuna. Kuvuna. Anasema hivi kwenye kitabu hicho hicho cha Wagalatia. Anasema hivi, nirudie kusoma. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa maana chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo maisha ya rohoni ni pando ambalo linapanda, ambapo wewe utakayevuna utavuna uzima wa milele. Hapa anasema hivi tena, msichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kumbe ile mbegu hakika tutaivuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Maisha yako ni mbegu. Unachokipanda ni mbegu. Unachokisikia, unasikia nini? Ni mbegu. Unachokiongea, unaongea nini? Ni mbegu. Una matendo gani? Yale matendo ni mbegu. Hakika utavuna. Unachowaza ni mbegu. Okay, mtu mmoja anaweza akasema hivi, mimi naweza nikawaza kama anavyojisikia kuwaza. Sikiliza, ukilielewa somo la leo hutawaza kama unavyojisikia. Utawaza kwa tahadhari, kwa sababu kile unachokiwaza unapanda. Sasa kama unawaza uharibifu, ujue unapanda uharibifu, alafu utavuna kwa wakati. Uharibifu utakapokuja utavuna kwa wakati. Na ndio maana kuna watu wengine mateso wanayoyapitia, wengine ni wanavuna mapando walioyapanda huko nyuma. Umepanda nini?
Ukijua kwamba haya maisha ni mbegu, utaishi kwa tahadhari. Haya maisha ni mbegu, chochote unachokifanya ni mbegu, utakivuna wewe. Usipovuna wewe, watavuna watoto wako. Yategemeana umepanda nini. Ukipanda uharibifu, utauvuna uharibifu. Usipovuna wewe, watavuna watoto. Ukipanda wema, utavuna wema. Usipovuna wewe, watavuna watoto. Je, mwamini anatembea kwenye picha hiyo kwamba kila anachokifanya ni mbegu katika ufalme wa Mungu? Sikiliza, hakuna kitu kidogo, hakuna kitu kikubwa kwenye ufalme. Kila kitu ni mbegu. Hakuna jambo dogo, hakuna jambo kubwa, kila kitu ni mbegu. Na hamna kitu ambacho hakihesabiki. Kuna mtu mwingine anasema, kwani Mungu naye atahesabu hii? Hakuna kitu ambacho hakihesabiki. Kila kitu kinahesabika. Hadi speed uliyokuwa unakuja nayo kanisani ni mbegu. Kama ulikuwa unatembea hivi kipindi unakuja kanisani na unajua ni saa 5, ni mbegu unapanda ile. Siku na wewe utakapoomba kwa Mungu naye atakuja kujibu hivyo hivyo. Kipindi unasema baba, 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 jibu saizi, akwambia taratibu. Na wewe ulijua kwamba ibada yangu inaanza saa 5 na ulikuwa unatembea namna hii, tulia na mimi nitafika tu kama wewe ulivyofika kwa muda uliojisikia, na mimi nitafika tu. Kwa sababu gani? Ni mbegu. Ukifika hapa unavyoimba tu, imba yako ni mbegu. Unaimbaje? Kama unaimba hivi, ni mbegu ile unaipanda. Unajishangaa, unavuna muda huo huo. Hata unapotoka kanisani unatoka hivyo hivyo, umeshavuna tayari. Ulichokipanda umefanya nini? Umekivuna. Umepanda unyonge, utavuna nini? Ukipanda uchangamfu utavuna nini? Na ndio maana mwingine akifika kwenye ibada anaanza he, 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 akitoka anaenda nyumbani tena. Kwa sababu gani? Umepanda, unavuna. Na mwingine anadhania kwamba ukipanda leo vyote mpaka uvune wiki ijayo au mwaka ujao. Kuna vingine unavuna wakati huo huo. Unavuna wakati huo huo. Changamko lako mahali hapa kwenye ibada ni mbegu. Furaha yako unapofika kwenye ufalme wa Mungu mahali kama hapa kwenye nyumba ya Bwana ni mbegu. Watu wengi wameingia kwenye shida kwa kutokuelewa maisha ni mbegu. Wameingia kwenye shida, wameingia kwenye matatizo kwa kutokuelewa ya kwamba kila unachokifanya ni mbegu. Ukipanda upendo na wewe utavuna upendo kwa watu usiowajua. Panda upendo kwa watu usiowajua, utavuna upendo kwa watu usiowajua. Chochote unachokifanya ni mbegu. Kwenye ufalme wa Mungu kila kitu kinahesabika. Hamna kisichohesabika. Hamna kinachosahaulika. Kila kitu kinahesabika. Kuna waliokuja hapa kutoka mjini, si ndivyo? Yaani wewe ibada yako ilianzia unapotoka nyumbani. Hadi huo umbali wa kutoka kule maili na maili kufika hapa ni mbegu. Ni mbegu. Kupitia mbegu uliyoipanda kutoka maili nyingi kufika hapa, hiyo mbegu ndio itakao kufanya usione kitu kinaitwa ICU. Usione kitu inaitwa hospitali. Kwa sababu gani? Vile unavyopanda unakuja hivi, unasimamisha gari, konda amefanya hivi, chochote, hata konda kikutukana ni mbegu. Mwambie kutoka ametukana tena, ndugu yangu, niongezee shamba liendelee kuwa na mbegu ya kutosha. Uliamka saa ngapi? Time uliyoamka kujiandaa na ibada ni mbegu. Kama uliamka saa 11 kwa ajili ya ibada, ule moyo wako wa kutamani ibada ni mbegu. Mungu anaangalia, anahesabu kama pando ambalo utalivuna tu, na Mungu anakuwa na attention na wewe. Vile unavyopanda attention kwa Mungu, na Mungu anapanda attention kwako. Siku utakapolia, malaika hawa hapa. Kwa sababu gani? Vile unavyokuaga na attention kwenye mambo ya Mungu. Lakini vile unavyopuuzia tu mambo ya Mungu na kuyaona kama vile ya kawaida, na yeye si kwa uhitaji wako, atapuuzia hivyo hivyo. Ukisoma Isaya pale sura ya kwanza utaona Mungu anaongea kitu cha ajabu sana. Anambia ninyi mnajidai jeuri, mimi siku nyinyi mnalia, mimi nitacheka. Mungu anasema hivi, Siku ya kulia mimi nafanya nini? Kwa sababu kuna kitu amekifanya ambacho sio sahihi, wanadhani sio mbegu. Siku wakati unalia, anasema hivi, nitacheka siku ya msiba wako. Sikiza nikwambie, ukilielewa somo la kila kitu ni mbegu, siku ya msiba wako Mungu ndiye atakaye control kila kitu. Alafu najikuta misiba yote inafagiliwa, inakaa mbali na wewe. Kwa sababu gani? Maisha yako ni mbegu. Hata hivi ambavyo unakuja leo Jumapili, alafu nakaa Jumapili 4 huji, unakuja tena Jumapili ya kesho yake, alafu nakaa mwezi wa mwezi usiendi, naenda mwezi nao, ni mbegu. Ni mbegu. Vile ambavyo kila siku uko kwenye kazi ya Bwana ni mbegu. Vile ambavyo wewe ni mgeni kila siku ni mbegu. Na Mungu naye atakuwa mgeni siku ya kilio chako, hatakuwa mwenyeji. Oh, ni somo, sio mimi. Sasa, mchungaji leo anataka kutu huko kama anatisha tisha afu anatusimanga hivi afu anafundisha. Anatutisha, anasimanga, anafundisha. Ni mbegu. Ukitaka kuangalia, angalia mbegu ya mawazo. Kile unachokiwaza ni mbegu. Ndani ya dakika 5, 10, 15 zijazo utakivuna. Ukiwaza vibaya, ndani ya dakika 20 hofu inaingia. Unaanza kuogopa. Ujue ushavuna. Oh. Haleluya. Mwambie jirani yako kila kitu ni mbegu. Unachowaza ni mbegu, utavuna. Unachokiongea ni mbegu, utavuna. Unachokitafakari ni mbegu, utavuna. Hata maombi ni mbegu, utavuna. Swali, je, Wakristo wanaishi maisha yao kwa ufahamu ya kwamba ni mbegu? Ndio swali hilo. Muulize jirani yako, je, Wakristo wanaishi kwa ufahamu ya kwamba maisha yao ni mbegu? Yaani Wakristo wa siku hizi wanataka mchungaji ndio ambembeleze. Yaani wanataka mchungaji ndio ambembeleze. Yaani siku hizi maisha yalivyo inaonekana kama mchungaji ndio ana shida. Kipindi cha Yesu watu ndio walikuwa na shida. Kipindi cha sasa watu wana shida afu majeuri. Yaani wanataka mchungaji ndio aanze kusema jamani tuna ibada, njooni kwenye ibada. Njooni jamani, wiki hii msisahau jamani, nawakumbusha wiki hii nani mwenye shida? Mwenye uhitaji ni nani? Wewe unayenisikia ndio unahitaji usikie mbegu inaenda kuyatibu maisha yako, kuyaponya maisha yako. Jinsi unavyozidi kusikia ndivyo unavyozidi kupanda mbegu ya maisha yako. Kila mmoja hapa, kuna wengine hapa nakuta wanavuna, wengine ndio wanapanda. Hapa kuna mchanganyiko, wengine wanavuna, wengine wanafanya nini? Wanapanda. Ila maisha ni mbegu. Kuna mwingine anapitia uchungu kwenye mahusiano, anavuna. Tupo kwenye majira tofauti. Wengine wanavuna, wengine wanapanda. Maisha kila hatua ni mbegu. Elewa hilo. Mimi ninapofanya hapa ninaachilia mbegu, lakini kwenye maisha yangu pia hichi ninachokifanya kwangu ni mbegu. Na ndio maana leo muamini ukimwambia kwamba fanya kitu fulani kwenye ufalme, kwa sababu ya kutokuelewa ya kwamba kila anachokifanya ni mbegu, anaanza kufanya kazi ya Mungu kwa kung'ang'ana na kujilazimisha sana. Wacha nitimize wajibu, wanaweza wasinielewe. Kwa sababu gani? Ni mbegu, haelewi. Kuna wengine hapa waliwaacha watu kwenye mazingira magumu sana pasipo kujali. Hawa watu hawaelewi kwamba ni mbegu. Usipoomba toba utaivuna hiyo mbegu. Amekuja tu kwenye maisha. Kuna watu wanaishi rough, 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 rough.
Anaongea anachojisikia, anamjibu mtu anachojisikia, hajali mwenzake amejisikia vibaya, meme mwacha mwacha, acha niongee aumie ili ajue ya kwamba alichokifanya yeye ndio kimemnani. Ni mbegu hiyo. Ipo siku nao utakuja kosea, watu watakung'ang'ania mpaka na wewe uumie. Ni mbegu. Usiseme ni visasi, tupo kwenye upande wa mbegu. Usichanganye mambo. Mabinti mnisikie vizuri, vijana mnisikie vizuri. Ninazo shuhuda za watu ambao wanapitia changamoto zao leo, lakini ukipata maisha yao vile walivyowacha watu kwenye hali ngumu. Amekaa tu anajisikia from there, sasa bwana, mimi naomba kuanzia leo mimi na wewe naona basi tena. Niambie kwani nimekosa? Bwana tutafutane bwana wewe. Futa namba yangu na mimi nafuta. Jamani si na mimi bwana wewe lia, ukichoka utanyamaza. Huoni kama kuna moyo wa mwenzio. Hapo ukiondoka huna haja ya kujiaminisha kwamba uko tayari kuingia kwenye mahusiano. Wewe unaenda tu, unaanzisha tu mahusiano ovyo ovyo. Unaanzisha ovyo ovyo, unaacha ovyo ovyo. Unajua kwamba hata nikianzisha nikiona kama mambo hayajakaa sawa nitaacha. Pasipo kujua utakapoingia mwenzako moyo wake ukoje na wewe utakavyoacha unaumiza wangapi. Anaamka tu mtu asubuhi anasema bora basi. Ndio message ya asubuhi, mtu anaamka unakutana na message imeandikwa bora bora basi. Kwani kuna nini? Bwana wewe yameisha. Sikiliza. Unapanda ni mbegu hiyo katika ufalme wa Mungu na katika maisha ya kila siku, lolote ni mbegu. Ukilielewa utaishi kwa makini. Sasa umeingia kwenye ndoa na wewe sasa hali iko hapa. Hapo maisha jisahau, nalia. Mchungaji naomba tuombe, sijui kwa nini haya yananitokea. Upo kwenye mavuno. Upo kwenye nini? Kwenye mavuno. Kama vile ambavyo wewe ulipanda mbegu ya kutokuwajali wenzio, kutokuijali mioyo ya wenzio, na wewe unavuna. Mungu anakupa mtu ambaye ataukimbiza huo moyo wako, atakuchanganya mpaka uwe kichaa. Alafu unaanza kuwa na maswali ambayo hayana maana kwenye ufalme. Unauliza Mungu, ninakosea wapi? Unakosea, ulipanda nini? Ulikosea wakati wa kupanda. Shamba lilikuwa limeandaliwa lenye udongo wenye rutuba, wenzako wanapanda mahindi, wewe unapanda mwiba. Imradi ni shamba lako, utalivuna. Mwamini lazima aelewe maisha haya ni maisha ya kuishi kwa umakini. Unaongea nini? Unasikia nini? Unaangalia nini? Unagusa nini? Vyote ni mbegu. Unajibu vipi kwa watu? Unaongea vipi kwa watu? Panda upendo. Maandiko yanasema hivi, maneno yenu yawe na munyu. Kwa ajili ya nani? Ili kumpa yule mtu anayeyasikia afya. Lazima mwamini aelewe kwamba anahusika na afya ya mwenzie pia, asihusike na afya yake pia na peke yake, ahusike na afya ya mwenzie. Wewe panda, ondoka, ipo siku utakuta kuona imemea. Lakini hakikisha mbegu unayoipanda ni mbegu njema ili uvune mambo mema. Unachokipanda leo katika ulimwengu wa roho hakisahauliki, huwa kinakaa huko tu, kinaonekana kama hakipo. Ni kama muhindi unavyoupanda, unaonekanaga kama haupo, lakini huko chini unaoza, unajitengeneza, halafu unanyanyuka juu. Usiishi kama dunia hii unaishi peke yako. Ishi kwa ajili yako, ishi na kwa ajili ya wengine. Na ndio maana maandiko yanasema yule mtoto anaongelewa Yesu akakua katika kimo na maarifa, katika kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Usije ukadhani ya kwamba Mungu unaweza kumpendeza pasipo kumgusa mwanadamu. Mtu mwingine anasema bwana, mimi mradi Mungu ananielewa, wanadamu sina shida nao, hata asiponielewa mimi sijui. Ni utoto wa kiroho, ni utoto mkubwa sana. Usije ukadhania unaweza ukamwangalia Mungu alafu eti mwanadamu kamdharau, alafu eti Mungu akakubali. Akasema utanipendaje mimi Mungu usiyeniona, na wakati yule jirani yako unayekaa naye humpendi? Mbegu ni ipi? Tenda wema. Anasema msiache kutenda wema, hasa kwa ndugu waaminio. Msichoke, mtavuna kwa wakati msipozimia moyo. Ni kwa namna gani maisha yako yako kwa umakini? Kabla hujamjibu mtu mwangalie, angalia, fikiri kwanza, natakiwa kujibu nini?
Usimjibu tu mtu. Usijibu unavyojisikia. Kuna watu wengine wana shida sana. Akimwona mtu mnyonge mnyonge, aone yeye ana hela kidogo, mtu mwingine hana hela, au yeye ni mkubwa na nafasi, mtu mwingine hana nafasi. Yule mtu ambaye hana nafasi anaona ni mnyonge, anajibu, anamjibu anavyojisikia, anajua atanifanya nini. Ni utoto wa kiroho, ni kutokuyafahamu maandiko, ni kukosa maarifa. Unapouliza huyu kwani atanifanya nini? Sikiliza, utavuna. Yaani yule mtu mdogo unayemjibu vibaya ni udongo, na ile unakumjibu kwako vibaya ni mbegu. Bahati nzuri unapanda kwake, lakini utavuna kwako. Kama wewe ni mtu wa kuwadharau watu kwa sababu huyu ana fedha, huyu hana fedha, unamdharau mtu kwa sababu huyu ni wa umuhimu, huyu hana umuhimu, ukadhani ya kwamba yule mwenye umuhimu ndio atakayekupa maisha. Hata yule unayemdharau ni mbegu, itaota. Kuna mahali utadharaulika mpaka utajisikia vibaya. Bora utubu leo uanze upya, kwa sababu hakika utavuna kama usipotubu. Ni vyema ukajichunguza, ukajua ni mahali gani hukuwatendea watu haki, mahali gani uliwadharau. Jifunze, kila mtu anayekuja mbele yako akiondoka ajisikie vizuri, ajisikie amani. Kama kuna mahali unagombeza, mgombeze mtu, lakini angalia kiwango cha kugombeza. Kiwe ni cha kumjenga mtu na kumrekebisha mtu kwenye tabia. Lakini kama ndani yako unafanya kwa ajili ya kumfanya mtu aumie, ajisikie vibaya, unajibu unavyojisikia, unafanya unavyojisikia, alafu narudi unaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, huu ni wakati sasa Mungu wa kwenda mimi kulala. Mungu anakujibu, so what? Yaani umetoka kufanya ubaya, halafu unaenda kwa Mungu mwema. Unaenda kusema Mungu nipo mbele yako. Anasema upo mbele yangu, labda uko mbele kwa mtu nisiyemjua. Mimi mbele yangu hakuna mtu kama wewe. Kwa sababu gani? Akaambia hivi, umemtendea mdogo yule nini? Hakikisha unapokutana na mtu unayeongea naye aondoke ana furaha, asijisikie vibaya na maswali mengi. Mbona yule kaniongelesha vile? Maisha haya. Sawa bwana, sina cha kumfanya. Kanizidi umri, kanizidi hela, kanizidi kila kitu. Anaongea anachojisikia, siwezi kumjibu, mimi ni mnyonge. Anaondoka. Sikiliza, ni mbegu. Wewe uliye mkubwa leo, kuna mwingine mkubwa zaidi yako. Siku utakaenda kuonana na ule mkubwa zaidi yako, utavuna ulichokipanda kwa mdogo. Chagua kuwa mwema kwa kila mtu. Kama mtu asipoona wema wako, wewe ondoka, lakini umeshaachilia wema. Ipo siku utavuna. Usiwe mtu wa kupanda ubaya. Ipo siku utavuna ubaya. Ukiiba leo, ipo siku utaibiwa. Ukidhulumu leo, ipo siku utadhulumiwa. Ukimdharau mtu leo, ipo siku utadharauliwa. Penda kumheshimu kila mtu, hata mdogo mheshimu. Naye anajisikia vizuri akiheshimiwa. Mtu asiye na fedha naye anajisikia vizuri akiheshimiwa. Usimwonyeshe mtu kwamba unamjibu vile kwa ajili ya unyonge wake wa aina yoyote. Ipo siku utavuna. Sasa watu wengi wanataka unahubiri tu uponyaji, uponyaji, natangaza uponyaji, uponyaji. Haiwezekani tukatangaza uponyaji kama hatujafunga milango ya magonjwa ndani yako. Magonjwa yanatokana nini? Na mapando unayoyapanda kila siku. Kuna mapando yale ukayaondoa, kuna magonjwa yataondoka. Kuna mabalaa mengine unayapata si kwa sababu adui anakupiga, ni kwa sababu ya mbegu uliyoipanda unavuna. Unajiuliza, mimi Mungu si ana nini? Mungu si ana nini? Ukionaga kwa Mungu ukaona ila hapa Mungu anakosa. Unaanza kwa jina Yesu, nyinyi mapepo, mapepo, mapepo. Sasa mbona hapa kama shetani haipo? Sasa mimi nina nini jamani? Akili yangu, akili yangu, akili yangu mbona haina?
Hivi haya maisha bora nife. Kufa tu. Sawa? Kufa tu. Kufa vizuri, yani umehudhuria seli ili tukuzike vizuri. Si unataka kufa? Si ndio option yenyewe? Dawa ni nini? Ni kudhibiti mapando. Elewa kila unachokifanya utakivuna. Hata cha chini chini, mtu amekaa hivi. Unajua kuna watu wengine amekaa hivi afa anakudharau. Ambaye hivi huyu hata miana huyu. Ajiongelesha mtu mwenyewe hata na kwanza hata alivyovaa ameungaunga tu huyu. Hapo cheka hapo tembea atakuwa ameazima. Unamdharau mtu. Unamdharau. Ipo siku na wewe utakuwa unatembea hivi anasema hii harufu imetokea wapi? Mpaka huyu. Hata kwa ni yeye, hata anavyoonekana yeye ndo anayetoa harufu hapa. Na wewe ndio umekaa jamani, habari za leo jamani, ndio unajiongeza maliza ondoke jamani. Si ulipanda? Ukipanda wema utavuna wema, ukipanda ubaya utavuna. Panda wema. Waangalie watu vizuri, saidia watu. Penda watu, thamini watu, mthamini asiye nacho na aliye nacho, mdogo na mkubwa. Waone wote Mungu aliwaumba kwa upendo mkuu na wanahitaji kupokea upendo kutoka kwetu. Utavuna. Mimi nasema hivi, mimi huwa na uhakika hakuna ujumbe ambao Roho wa Bwana huwa ananipa ambao aliuandalia mistimu hii. Hii mistimu imesaidia tu kushikilia paa. Huu ujumbe ni wa watu. Sawa sawa. Na mtu lazima upokee kama vile unavyotaka. Pokea ujumbe kama Roho wa Bwana anavyotaka. Ufanyie kazi kama Roho wa Bwana anavyotaka. Kabla hatujaja kukuombea wiki ijayo kwa ugonjwa, unaweza ukaupiga chenga huo ugonjwa leo kwa kupanda mambo mazuri kwa watu. Unaweza ukanielewa kwa nini Yesu alikuwa anawaambia watu umepona usitende dhambi tena, lisije likaja baya kuliko hili. Kwa inamaanisha huo ugonjwa haukuingia hivi hivi, ni mavuno ya dhambi. Na ndio maana akawa anasema angalia, umepona usitende dhambi. Anajua ukitenda dhambi ni pando, utalivuna. Kwani maandiko hayasemi kwa habari ya kupanda na kuvuna? Ni mahali gani kwenye maandiko pasipoandikwa mshahara wa dhambi ni mauti? Mshahara maana yake ni nini? Si kuvuna. Ulichofanya nini? Ulichopanda. Usipoikimbia dhambi, mauti itakujia. Usimuulize Mungu mbona umeniacha. Mshahara wa dhambi ni nini? Kabla hujatubu, kama umeamua kutokutubu, hiyo mbegu itaota. Watu wengi wako bize kuanza kuhangaika na mavuno badala ya kuhangaika wasipande. Yaani anahangaika anaomba. Sikiliza, hakikisha mavuno unayoyavuna ni ya mapando mazuri uliyoyapanda. Na kipindi unaishi, kimbia mapando mabaya. Ukisoma maandiko yanaeleza juu ya ule mfano wa magugu na ngano. Sawa sawa, mfano wa magugu na ngano. Halafu maandiko yakawa yanasema kwenye kitabu cha Luka, maandiko yakawa yanasema ya kwamba hayo magugu, wale wapanzi wanamuuliza Yesu, ni nani ameyapanda? Jibu lilikuwa ni nini? Shetani ndio amefanya nini? Kwa hiyo kuna vitu ni mapando ya shetani ndani ya maisha yako, lakini kuna vingine ni maelekezo ya shetani anayokupa ili upande mwenyewe kwenye maisha yako. Na ndio maana watu wengi wanapokuja hapa, angalia, shetani amewapiga upofu kiasi kwamba mtu anakuja kutoa sadaka hana picha ya kwamba anaenda kupanda mbegu. Hana picha hiyo. Anakuja kutoa sadaka kama kutimiza wajibu. Jamani, takaa tu watu watanielewaje? Anakuja anatoa. Kumbe sadaka ni nini? Sadaka ni nini kanisa? Mwambie jirani, sadaka ni mbegu. Kila unavyotoa sadaka lazima uwe na picha kwamba ile sio hela, Ni mbegu. Itakupa nguvu zaidi ya kujua unapanda nini. Itakupa ufahamu ya kujua unachokipanda. Mchungaji mmoja akawa ananiuliza, akaniambia mchungaji, akana kuna vitu fulani aliviona kwangu. Akaanza kuuliza, kwani mchungaji hivi? Akaanza, hebu naomba nipe siri bwana. Mimi bwana, na mimi nataka huduma yangu hii. Kwa kuna hii nguvu hii, yani hii kitu hii ni muhimu sana. Kipindi namueleza sasa namna ambavyo mtu anatakiwa aishi. Akasema, bwana we, wacha sisi tuendelee hivi hivi, wewe endelea bwana. Kwa hiyo inamaanisha huyu mtu yeye anataka kuvuna, lakini sio hataki kufunga mifungo, kwamba kwa yeye anataka siku 7 zote, leta pilau asubuhi, leta supu, chai shingapi, mkate, andazi, hapa anasema nataka na power. Haviendi hivyo. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kama unataka nguvu za Mungu upate muda wa kupanda. Haiwezekani tu ukao unalala unakoroma kra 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 mpaka saa 3. Unasema sasa saa ngapi? Jua mbona kali nazama. Hapa nakucha unaamka. Alafu unaondoka unataka power, unafika saa power. Receive, receive. Unashangaa watu wanakuangalia. Kila kitu ni mbegu. Ukiamka saa 8 usiku ndio siku yako imeanza kwa ajili ya ufalme, ile ni mbegu. Mwisho wa siku nguvu za Mungu zitatembea na wewe. Na unapozidi kukaa mbele ya uso wa Bwana ni mbegu. Na ndio maana Yesu alipopanda katika mti wa mlima wa Mizeituni, maandiko yanasema alipofika pale kuomba, sura yake iligeuka, ilibadilika. Kuna namna ukikaa kwenye uwepo wa Bwana ni mbegu, sura yako lazima ibadilike. Kuna nyakati ukikaa mbele ya uso wa Bwana, ukitembea namna hii, sura yako lazima ing'ae. Kwa kung'aa kwa sura ni mavuno ya mbegu uliyoipanda kukaa kwenye uso wa Bwana kwa muda mrefu. Haiwezekani ukawa tu dakika moja tu unafika amen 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 amen, ushaondoka tena. Simu yangu iko wapi? Nimeweka hapa dakika moja, iko wapi? Anafika anaendelea, ndio kamaliza kuomba hapo. Baada ya hapo anatarajia kuvuna vitu ambavyo hakupanda. My friend, nahitaji ukae kwenye utulivu wa Bwana, na nataka uwe mkesha siku ya Alhamis. Nitakuelekeza namna ya kukaa kwenye utulivu na Bwana. Ndani ya siku 2 utaisikia sauti ya Bwana ikisema na wewe kwa ajili ya mbegu uliyoipanda ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Na ndio maana nakuhitaji pale Alhamis saa 12 uwe mlimani, alafu nikuelekeze namna ya kupanda muda wako kwa Bwana. Alhamisi nitakapokaa na wewe, Ijumaa ninakaa na wewe, Jumamosi nakaa na wewe, ndani ya hizi siku 3 utamwona Bwana akitembea namna hii ndani ya maisha yako. Kwa ajili lazima upate muda wa kupanda utulivu kwa Bwana, upate muda. Na siku hiyo nilishatoa maelekezo, simu iache nyumbani, simu iache, patakuwa na msaada pale. Kama nadhani nyumbani kuna wezi, usije ukashangaa umebomoa, uje nayo, tutahifadhi pale. Nyumba mchungaji ipo tayari. Kuna chumba, tutachukua simu zako, tutalebo, tutaziweka pale. Tunakuja kukupa baada ya ibada hapa. Ndio tunakupa simu yako. Unaikusanya pale siku ya Alhamisi. Kwa ajili gani? Tunataka muda wako uwe ni mbegu. Upande mbegu ya time. Alafu muone Mungu akitembea ndani ya maisha yako. Kuna mtu mwingine anatamani kinywa chake kiwe ni kinywa cha Mungu. Anatamani mawazo yake yawe ni mawazo ya Mungu. Anatamani hata kutembea kwake watu wakiangalia wanasema mbona huyu kama ni mtu wa Mungu. Wanatamani hiyo. Lazima upate muda wa kupanda, kwa sababu yote unayoyatamani na kuyaona ni mavuno. Kuna vitu ukivipanda vingine lazima ving'olewe na vingine vinang'oka vyenyewe. Nilikuwa najifunza kitu kimoja, nataka nikueleze. Nilikuwa najifunza kitu kimoja, si napenda sana garden. Nikawa napanda garden sehemu fulani, alafu wale wataalamu wa garden wanasema hivi, ile garden unavyochomeka zile nyasi, unavyochomeka ule ukoka, inapiti unaanza kung'olea yale mamelea ili ukoka ufunge. Ule ukoka unapoenda ukifunga namna hii, Hakuna tena jani jingine linaloweza kuota pale ambalo sio ukoka, kwa sababu ya ule ukoka umeshafanya nini? Umeshona kabisa namna hii. Tunahitaji maisha ya mwamini yaliyoshona kabisa namna hii, kiasi kwamba hakuna pando jingine linaloweza likachomoza tena. Ni mpaka mwamini aelewe ya kwamba maisha ni mbegu. Maandiko anasema Petro akamfuata Yesu akamwambia, sisi tumeacha yote, tutavuna nini? Yesu akasema, hakika hakuna aliyemwacha baba, aliyemwacha mwana, akaacha mali zake, akaviacha vyote, hatapata mara mia hapa na kurithi ufalme wa mbinguni. Maandiko yanaeleza utakapopanda kwa kuacha vyote utavuna vyote. Yesu anawajibu hilo swali wanafunzi wake. Anasema sikiliza, kwa lugha nyingine anawaambia wanafunzi wake, hakuna mbegu utakayoipanda ambayo hautaacha kuvuna. Akaambia hivi, nyinyi mmeacha vyote, mtapata vyote. Akasema si hapa tu, mbegu yenu mnayopanda kwa kuacha vitu hapa, huwa hiyo mbegu hampandi hapa tu, mnaipanda hadi kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa mtakapovuna mara mia hapa, kumbukeni kuna mbegu yenu mlishapanda kwenye ufalme wa mbinguni, mtavuna pia uzima wa milele. Kwa muamini lazima ajue ya kwamba lazima apande kwa nguvu zote, kwa namna yoyote atakayoweza kupanda. Na ndio maana maandiko yanasema heri wenye moyo safi ni mbegu, kwa maana hao, heri wenye moyo ni mbegu. Mavuno yake anasemaje? Mathayo sura ya 5. Anza kusoma pale kwenye heri, heri, heri. Heri maana, alafu heri wenye njaa na kiu, mbegu hizo, mavuno, tena, maana, mavuno, mbegu, mavuno, mbegu, mavuno, maana ufalme wa mbinguni. Hiyo ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Ukiwa na moyo safi ni mbegu. Anasema heri wapatanishi. Upatanishi ni mbegu. Kuna vitu Mungu ananiambia naenda kulitengeneza hili kanisa kwa level ambayo haijawahi tokea. Na ndio maana hizi ni kipindi ambacho nitakuwa nafundisha sana sana. Tafundisha sana sana sana. Alafu watu wataanza kuona kupitia yale mafundisho kuna vitu vinaamka humo ndani, kuna vitu vinaamka humo ndani, kuna vitu vinaamka, kuna vitu vinaamka, vinaamka, kwa sababu hiki kinachokiachilia ni mbegu. Wewe unavyosikiliza unasema niko kwenye ibada, lakini mimi nayeongea najua naachilia mbegu. Hiyo mbegu nazo usiione saa hizi, utaiona baadaye pale ambapo Roho Bwana ataanza kutembea kwenye hiyo mbegu. Roho Bwana ataanza kukufundisha. Kuna mahali utaenda pap, alafu utaona picha imekuja ya ibada ya leo kwamba hivi hapa natakiwa nifanye nini. Utakuta Roho wa Bwana anakuambia tenda yaliyo mema kama mbegu, tenda yaliyo mema kama mbegu. Utaishia tu kusema wacha nitende mema. Kuna nyakati utataka kudanganya, alafu maandiko yanasema Roho wa Bwana anakuambia unavyodanganya ipo siku utadanganywa. Panda ukweli, ipo siku utaambiwa ukweli. Unasema naomba niwe mkweli tu, 1 2 3. Alafu unashangaa kwa kuwa ukweli wako huwa unaambatana na mafuta Roho Mtakatifu. Hata kama ukweli wako ulikuwa ni kutangaza udhaifu wako, Bwana anakufunika na ule udhaifu. Alafu Bwana akikufunika na ule udhaifu, unakuwa umeua ndege watatu wanne kwa jiwe moja. Number 1, Hujatenda dhambi. Namba mbili, umepanda mbegu ya wewe kuja kuambiwa ukweli. Namba tatu, umemponya aliyekusikia, amemwona Mungu, umefanyika barua. Unaweza usio, unajua kuna watu wanang'ang'ana na vitu ambavyo ni level ya juu, alafu level ya chini umeacha kunani kuvifanya. Sikiliza, lazima upande hivi, huwezi ukang'ang'ana na vya juu wakati vya chini vipo. Anza kula embe lililodondoka kwanza. Sio umekazaa unapanda unapanda unaanza kutafuta lililodondoka, lililoiva limeanguka pale. Anza nalo. Kuna watu wamekazana, baba, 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 wanaingia kwenye maombi, baba, baba, afa anashuhudiwa ndani, mbona mimi ni mwepesi kwenye maombi haya, mbona mimi ni mwepesi? Kwa sababu gani? Kuna mapando mengi yanayopigana na wewe ukiingia kwenye maombi. Yale mapando yamesimama yanapigana na wewe, yanasimama hivi yale mapando yananyanyua tu hati za mashtaka namna hii. Ona, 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 amejibu vibaya dakika 20 kabla ya kuja kuomba, amemjibu vibaya mtu. Alafu kipindi anasema katika jina la Yesu, anasema angalia huyu, angalia ana chuki na mtu, angalia huyu ana, yani yale mashtaka yananyanyuka anaenda hivi, yanapanda anaenda hivi, yananyuka anaenda hivi. Wewe unajikuta unaomba unakosa muunganiko kwa ajili ya hatia ulizo nazo. Hatia. Kuna kitu Roho wa Bwana alikuwa ananifundisha juzi nikiwa katika faraga, akawa ananielekeza vitu vya ajabu sana. Akawa ananipeleka kwenye kitabu cha Luka ni Marko 15. Akawa ananieleza kwa habari ya vile malaika mbinguni wanavyofurahi mtu mmoja anapogeuka na kutubu. Nikawa nafundishwa kitu cha ajabu sana. Nimekaa hivi nafundishwa kitu cha ajabu sana na Roho Mtakatifu. Akawa ananielekeza na kunifundisha kwa jinsi ambavyo tofauti ya dhambi na toba. Dhambi ni kitu ambacho kinachukiza sana, lakini hakuna mtu anayesubiriwa kwa hamu mbinguni kama mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo Mungu anaichukia dhambi, hamchukii mtu mwenye dhambi, ila mtu aliyeibeba dhambi anachukiwa kwa ajili ya uchafu ule, sio yeye. Uchafu ule. Mtu sio mwenyewe, mwenyewe hana shida, ule uchafu. Na angalia attention ya malaika mbinguni. Wanasema hivi, maandiko yanasema malaika wanashangilia mbinguni mtu mmoja anayetubu. Huyu anayetubu dakika 3 kabla ya kutubu alikuwa ni nani? Mwenye dhambi. Kwa taswira ya mtu mwenye dhambi na taswira ya mtu anayeelekea kutubu ni taswira mbili tofauti. Mungu anamsubiria sana mwenye dhambi atubu. Lakini watu wengi wakiwa wana dhambi wanajiona kama hawafai mbele za Mungu. Swali hivi, haufai mbele za Mungu ukiwa na dhambi zako, lakini sio kwamba haufai kwenye ule mstari wa kiti cha rehema. Kiti cha rehema kinakusubiria vizuri dakika yoyote utubu. Lakini kipindi una dhambi hamna mtu anayekuangalia, wala Mungu hakuangalii, wala uso wake haukuangalii kwa sababu ya ile dhambi. Kinachokuponza sio kitu kingine, ni ile dhambi. Ukisogelea kiti cha rehema ukaanza kusogea mbele, unaenda kwenye kile kiti cha rehema, kinachoonekana ni wewe unavumiliwa, unavumiliwa, unavumiliwa kwa ule uchafu mpaka unapomalizwa kuoshwa. Kwa sababu gani? Wewe ni wa thamani. Ukishaoshwa, malaika wanashangilia mtu mmoja aliyegeuka. Ni kama vile mtu akiwa na kinyesi, samahani lakini kwa lugha mbaya, mtu akiwa ana kinyesi ndani ya mwili, ndani ya nguo, mtu hana shida. Shida ni kile kinyesi. Mtu sio kinyesi. Kuna mtu anaelewa lugha? Mtu sio. Kwa hiyo mtu atasaidiwa ili kinyesi kifanye nini? Kitoke. Kwa sababu mwenye shida sio yeye. Mwenye shida ni kile kilichoambatana na yule mtu yeye. Akawa anaendelea kunifundisha Jinsi ambavyo mbingu zinatofautisha hivi vitu. Sasa mtu anaweza akawa amepanda mapando, yeye mwenyewe akawa hana shida, lakini yale mapando aliyoyapanda ndio yakawa shida. Kwa hiyo huwezi ukamtenga mtu na yale mapando mpaka aamue kuyang'oa yale mapando na kuto kuyapanda tena, ili yale mapando ndio yanayomharibia yasiwepo. Watu wengi wanaenda mbele ya uso wa Bwana wakiwa na mapando mengi ya uharibifu. Lakini kuna wengine unawafundisha toba, wanatubu huku wanaendelea kupanda, wanatubu huku wanaendelea kupanda. Mtu akija anasema, mchungaji, naomba niombee nipone. Sikiliza nikwambie, kuna maombi yatajibiwa kirahisi kutokana na pando jema ulilolipanda. Kuna maombi yatapata shida kujibiwa kutokana na mapando mabaya uliyoyapanda. Shika hiyo sentence. Kuna maombi yatajibiwa kirahisi kutokana na mapando mazuri uliyoyapanda. Yale mapando mazuri uliyoyapanda ni kuhakikishia ipo siku yatakuwa ni silaha yako kipindi hali ya uharibifu imeingia. Nani amenielewa? Kuna nyakati hamna pa kushika zaidi ya lile pando ulilofanya nini? Ulilolipanda. Ila ndio litakalo kusaidia. Subiria kwanza nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Sawa eh? Maandiko yanasema hivi kwenye Isaya. Sawa eh? Sura ya 38. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme. Ninasoma Isaya 38 mstari wa kwanza. Na Isaya mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Taarifa njema mbaya hiyo? Ni taarifa njema mbaya hiyo? Hii ni taarifa ambayo mtu mwingine yuko Muhimbili anapewa taarifa na daktari kwamba tumejaribu kupima lakini we are very sorry, ni ngumu sana wewe kupona kwa sababu kuna kitu tumboni kimeshapasuka kinamiminika, hatuwezi kukifanya chochote. Ndio sawa sana taarifa aliyopewa nani? Hezekia kutoka kwa nani? Kwa nabii Isaya. Aambia huo ugonjwa hunyanyuki. Ni mfalme, huo ugonjwa hunyanyuki. Akamwambia hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akageuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya. Ni manini hayo? Ni mapando ambayo ndio mbegu. Anasema hivi, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Anaongelea nini hizo? Mbegu, kwamba alikwenda katika kweli ambayo ni mbegu na kwa moyo mkamilifu ambao ni nini? Ni mbegu. Hapa anasema hivi, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hiyo anamkumbusha Mungu. Anasema hivi, Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako. Angalia, kumbe kumkumbusha Mungu zile mbegu mbele ya kiti cha enzi ni maombi. Anasema hivi, kumbuka, anasema hivi, mwambie Hezekia, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Yaani machozi ya Hezekia yalikuwa yameambatana na kumkumbusha mbegu.
Kwa unaweza ukawepo mahali unalia lakini hakuna mbegu ya kuishikilia kwa Bwana. Maandiko yanasema hivi, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Hezekia. Wapendwa, Hezekia alienda akamlilia Bwana akasema, Mungu kumbuka. Kama kuna mtu anielewe, kuna nyakati mbegu unayoipanda itakuwa ndio point yako ya kuendea mbele za Bwana. Utamwambia Mungu kumbuka, kwa sababu kila unachokifanya ni mbegu. Kwa hiyo usikisahau, ni mbegu. Hezekia alipokuwa akiingia kwenye ufalme, alikuta wafalme waliopita wameweka mavinyago, wamefanya nini, wamefanya. Alichofika cha kwanza, akasafisha nyumba ya Bwana, akatengeneza hekalu la Mungu, akamsimamisha Mungu wa kweli. Jina la Bwana likaanza kuitwa. Mbele za Bwana ni mbegu. Mungu akamwambia Hezekia, ninakumbuka ile mbegu uliyoifanya, nakumbuka. Hufi. Anaambia hufi. Sikuongezei miaka tu, lakini nitakuondoa hata kwenye huo utumwa na uharibifu wa mfalme wa Ashuru. Kanisa, chochote unachokifanya ni mbegu. Maombi yako kama uliamka leo kuomba ni mbegu. Kama kuna kitu ni mbegu. Ndio maana kuna watu wengine huwa wanaufahamu kidogo, japo hapa sijajua. Kuna nyakati fulani hivi naonaga kuna ufahamu fulani hivi. Mtu anaweza akahubiri akahubiri akahubiri, kitu kimemgusa, anachukua sadaka anaenda kuweka. Hivi pale unampongezaga mchungaji? Ni nini ile? Juu ya nini? Ya kilichotamkwa kwamba hiki nataka iwe ni mbegu. Kwa taarifa yako, hizi mbegu haziishii huku tu. Mbegu haziishii hapa, hata mbinguni zipo. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 utakutana na story ya mtu mmoja anaitwa nani? Kornelio. Anaambiwa, Kornelio, mbegu yako tunaiona huku mbinguni. Mbegu tunaiona, lakini jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima. Ila mbegu tunaiona, mbegu inasoma. Nenda kwa Petro, kutana naye, akuongoze sala ya toba, ili kipindi tunaiona mbegu tukuone na jina lako kwenye kitabu cha uzima. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 20 utakutana na neno pale. Anakuambia hivi, Mungu anaiangalia mbegu kabla hajajibu, anaiangalia mbegu. Anza kusoma pale. Number 1. Twende moja kwa moja. Wote tuanze 1 2 3 twende. Bwana Mungu akujibu siku. Jina la Mungu wa Yakobo lifanye nini? Akupelekee msaada kutoka patakatifu. Alafu na azikumbuke mbegu. Kwa kabla hajakutegemeza anazikumbuka nini? Kuna wengine wanang'ang'ana sana kwenye maombi, alafu anasema mbona Mungu hajibu? Hauna mbegu. Kwenye kiti cha enzi hauna nini? Kwa sababu kanuni za Mungu anakutegemeza kutoka Sayuni. Anakutegemeza kutoka patakatifu. Kipindi anaikumbuka nini? Sadaka. Alafu anasema soma pale, akujalie. Akujalie kwa kadri. Wangapi wana haja ya moyo mahali hapa? Kinachoangaliwa ni nini? Kinaangaliwa nini? Kinaangaliwa nini? Tulipate wapi kanisa lenye mwamko wa kufanya kazi ya Mungu? Kama kanisa halijaelewa swala la mbegu, haliwezi pata mwamko wa kufanya kazi ya Mungu. Tulipata wapi kanisa lenye uwepesi wa kwenda kushuhudia? Kama kanisa halijapata elimu ya ufahamu wa mbegu, haliwezi kuwa na nguvu ya kwenda kushuhudia. Kwamba kila anayemzalia Bwana matunda ni mbegu. Yanaangaliwa yale matunda yako ambayo ni nini? Ni mbegu. Yohana 15 anasemaje? Mimi ni mzabibu, Wa kweli Baba yangu ndiye. Halafu anasemaje? Kila hufanya nini? Uliondoa. Halafu kila tawi linalozaa ili lifanye nini? Lizidi kuzaa. Kwa hiyo wewe kama haujafanyika mbegu ni tawi lisilozaa. Kuna mipapai dume hapa. Ipo. Mipapai dume ipo. Mipapai dume ipo. Jamani, mbona hamjajibu ama ndio wote? Mipapai dume ipo haipo? Sema mimi sio mpapai dume. Mpapai dume hamnaga mtu, maana haufai hata kwa kivuli. Wengi mipapai dume huwa wakigundua dume wanafanya nini? Kwa sababu gani? Uendelee kuhudumia. Hivi unaweza kuendelea kutia maji kwenye mpapai dume? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini maandiko yanaeleza ya kwamba mtu anapoenda kupanda mbegu zake za miganda huenda akilia, akichoka kwenye kupanda mbegu, lakini siku anayokuja anavuna, anacheka akiwa ameishika miganda yake, anacheka. Kipindi cha kupanda ni kipindi kigumu, lakini hamna kipindi kizuri kama cha kuvuna. Kuna mtu mmoja akasema, hey, mmefunga siku ngapi? Asubuhi mpaka jioni. Hamuoni njaa? Sikiliza, kwani tukifunga kuna anayefunga sione njaa? Sasa na mimi muda mwingine majibu kama hayo huwa na mimi namjibu tu kama anavyojisikia. Wewe si unajilea umejitoa akili, utavuna hapo hapo. Unavuna? Maana mimi na mimi natembea kwenye kanuni ya kupanda na kuvuna. Akaja, ndugu yangu mmoja, mnafunga tena? Wewe si miezi miwili mmetaka kufunga siku 40? Nikasema eh. Alafu mmekaa mwezi mmoja miwili tena siku 40. Nikasema ndio. Hamuoni njaa? Wala. Sasa mtu tamjibu nini? Kuna anayefunga sio na njaa. Unajua kuna maswali mengine unamjibu mtu unamvunisha hapo hapo, usisubirie mbegu ichache. Na sivyo na ufahamu akasema, "Hey, hamna hata kiu." Nikamwambia wala hamna kiu. Wewe na Dar es Salaam joto ile. Nikamwambia kwani Dar es Salaam kuna joto? Wewe umeamua kujitoa ufahamu. Unampa mtu mavuno on the spot. Imradi simtokane. Ili mbele akajitafsiri. Hey, yani wewe. Yani joto mimi hapa Dar es Salaam joto. Yani joto. Nikamwambia wala mimi najisikia baridi kabisa. Kwa sababu huyo mtu anaelewa ya kwamba wenzake tuko kwenye kupanda, hamna anayepanda akichekelea. Mtu anapoenda kwenye mbegu anapanda huku analia, anacheka anapoishika miganda kurudi nyumbani. Ndivyo maandiko yanavyosema. Alafu unaniuliza nini tena? Kuna anayepanda kwa urahisi? Kila apandaye anaumia, lakini anapovuna achekelee. Imuulize kama mpandaji, nyakati gani huwa anazifurahia na nyakati gani huwa anaumia. Wakati wa kupanda huwa acheki, wakati wa kuvuna sasa. Ukitaka kuona mkulima anacheka, anafurahi, ni kipindi anafanya nini? Anavuna, kipindi cha mavuno. Wakati wa kupanda anaenda, umebeba ni mbegu baba na jembe, mnalima mnalima mnalima, nimepitia huko, mnalima mnalima mnalima. Yani mimi mama yangu alikuwaga ni mkulima, alikuwa anatubana, yeye anaangalia hivi, anaangalia jua hivi, anasema leo itanyesha, kwa hiyo ikinyesha leo inabidi tukapande. Kwa hiyo anataka kupanda na time. Akiona wingu liko hapa anakuambia, wakati wengine wanaingia ndani anasema twendeni shambani, twendeni shambani. Hii mvua lazima inyeshe, mbegu ikiwa wapi? Chini. Kwa mnaanza anaenda na chimba hivi, nyinyi kazi yenu mnapita mnarushia punje mnafikia, mnarushia punje mnafikia, mnarushia punje mnafikia. Imebakia hadi pale mvua inanyesha, nasema twende twende tumalizie wanangu, anawatia moyo, wanangu tumalizie, tumalizie, sawa eh? Mnaendelea, mnaendelea na mvua na mvua, mkimaliza mnatoka speed, mnanyeshewa mpaka nyumbani. Mkifika nyumbani furaha yake ilikuwa kubwa sana, kwa sababu mbegu imeshaingia chini ya ardhi. Kipindi hicho mmenyeshewa mvua yote. Hizi mvua za daa naonaga kama zimekaa kaa kama kidada fulani. Mvua za kwetu kule yanaanza mawe. Wangapi wameshakutana na mvua ya mawe? Yanashuka mawe. Hizi laana nyingine. Unanyeshewa huku unapigwa mawe. Yaani mvua za huku ni mvua za kibrazameni, ni mvua fulani hivi za ki sister du fulani.
Watu wasema oh, imenyesha, imenyesha, imenyesha. Hawaelewi. Nilikuwa namsimulia mke wangu, naambia hii sio mvua. Anasema hii mvua sio. Mwangalia, ambia wewe mke wangu, wewe unajua mvua wewe? Hii sio mvua. Mvua inanyesha tu sha. Asubuhi unaamka pameloa. Hey, leo kulikuwa kuna mvua imenyesha. Sio mvua. Hii sio mvua. Kutana na mvua ya kule kwetu. Mvua inaenda na mambo haya. Muda mwingine inaenda na mambo haya. Number 1, yanatangulia mawe. Pa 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 pa. Yaani kipindi unakimbia unaona mbele mawe yanadondoka ta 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 ta. Unapigwa mawe. Kipindi mawe yanapigwa, mvua inaanza. Kipindi mvua inaanza, unasindikizwa na upepo. Kipindi upepo unapigwa na radi. Hiyo ndio mvua yenyewe ya watu wa kule kwetu. Alafu nauliza kwa nini mweusi? Mazingira. Leta masiara ni. Utakuwaje mweupe wewe? Umeanza na mvua na upepo na mawe na radi. Weupe unatokea wapi? Ukiona sisi wa kule tumeng'ang'a, tumeng'alia huku. Ha. Mimi sina kuambia jamani, ninaongea uongo. Wale wanajua kule, watoto waliozaliwa Aga Khan hawaelewi vitu vingi sana hawa. Hawajui hawa kashikashi. Wanaita eti na hii mvua dawa, wanaita nayo ni mvua. Hii mvua hii. Hii mvua. Unakimbia radi linapiga. Unaona ile kinamulika kile, kinamulika chwa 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 kinachora cha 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 cha. Siku moja kimechora pa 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 pa, kuna mtu unaanguka wa. Unashindwa niende wapi Mungu wangu? Lazima ndio ukomavu. Unaendelea huko huko kuliko ongea na wewe unaenda. Radi watu hawajui. Radi wanajua kwamba radi linapiga. Linampiga mtu. Linapiga chacha, unajishangaa kama umeme uko chini. Wangapi hapa wanajua issue ya radi kupiga? Wana Islam waliozaliwa Mwananyamala wanaelewa nini? Unapigwa radi unajikuta umechuchumaa wewe, mama na baba wote mmekaa chini. Hakuna anayenyanyuka, radi limepiga miguu. Mnasalimiana tu, baba shikamoo, marahaba baba. Ala, hamna pa kunyanyukia. Wewe unaleta masiara nini wewe? Hii mvua nayo ni mvua hii. Hapa hamna mvua hapa. Hamna mvua. Nilikuwa naambia mke wangu hanielewi, naambia hii sio mvua. Hii sio mvua. Mvua gani haina matukio? Mvua inaisha mpaka imeanza imeisha, hamna matukio. Eti matukio hapa mjini, mtaro umeziba. Mtaro umeziba. Ha. Si kule unashangaa mto umefurika mpaka hajulikani kama mto na watu wanavuka. Na hamna anayelalamika. Hapa kamtaro kakiziba tu ITV hapa. Kuna mtaro umeziba hapa. Oh my God. Wapendwa, katika mazingira hayo mkulima anaenda kufanya nini? Kupanda. Kipindi anavuna unaweza usimuelewe, lakini amepitia kwenye yote hayo. Kapitia kwenye kashikashi zote hizo. Alafu anaenda kuvuna, wewe mtu mwingine unaanza kumshangaa. Kwa nini anafurahi? Anafurahi kwa mambo mengi. Anakumbuka alivyokuwa akipanda, alafu anakumbuka anavyovuna. Katika maisha yetu tuendelee kupanda. Kuja kwako kanisani ni mbegu. Kuja kwako katikati ya ibada ni mbegu. Kuja kwako kwenye maombi ni mbegu. Amka saa 9 usiku, hata kama usingizi ni mzito, hakuna asiyependa kulala saa 9. Saa 9 mwili ni wakati wake wa premium wa kulala. Ndio unatamani kulala. Kwa ajili ya kujua somo la mbegu, uambie mwili ni ukweli natamani ulale, lakini kwa ajili ya kwenda kupanda mbegu amka. Unaamka unaanza. Hamna maombi magumu yale ya mwanzo. Unajikokota ili kutafuta ile frequency zikamate vizuri. Waambie mwili, ninapanda mbegu kwa Mungu aliye hai. Ninapanda mbegu kwa baba yangu. Niache mimi nipande mbegu. Alafu baada ya muda angalia maisha yako. Sasa unalala hadi saa 4 alafu unaamka, Mungu naomba nipe gari. Come on. Unaomba gari umeamka saa 4. Na walioamka, yani walioamka saa 9 waombe gari, na wewe wa saa 4 unaomba gari. Huyo Mungu mtakutana wapi na huyo jamaa kwenye foleni? Huyo jamaa aliyeamka saa 9 kamili na wewe ndugu yangu umeamka saa 4, mnakutana wapi kwenye hiyo foleni? Haiwezekani. Lazima tupande kwa machozi, tuvune kwa kelele za shangwe. Mungu abariki sana. Amen. Amen.